Aprili 9, 2020. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho utakuwa kikihappen basi utakuwa kwanza kukufikia. Lakini hii ni exclusive interview na nipo na mwanasiasa, sijui nizungumze mkongwe, lakini ni mtu wa siku nyingi kidogo, na kikubwa zaidi ambacho kimenifanya nizungumze naye, hivi karibuni alitoka katika chama ambacho tulikuwa tukimfahamu, anajulikana kama Edward Simbeye, lakini alikuwa katika chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na sasa hivi amehama kutokea Chadema na yuko NCCR Mageuzi. Mimi vitu ambavyo najiuliza kwa upande wangu, hivi alikuwa wapi siku zote kabla ya kuiona NCCR Mageuzi? Kwa sababu NCCR Mageuzi kilikuwa ni chama kikubwa sana, na kabla ya Chadema kuwika kama kilivyokuwa kinawika pia sasa hivi, hakukiona NCCR Mageuzi kipindi hiko mpaka amekiona sasa hivi.
Asante. Mimi naitwa Edward Simbeye, ni mkuu wa idara ya uenezi na mahusiano ya umma NCCR Taifa. Umesema sikuwahi kukiona chama cha NCCR Mageuzi.
NCCR Mageuzi nafahamu na Watanzania wengi wanajua kwamba NCCR ilikuwa ni chama kikubwa mno kuliko hata hiki nani, kuliko hata Chadema kilivyokuwa. Sasa nadhani labda nafikiria mimi au najiuliza mimi, ukikiona NCCR Mageuzi kipindi hiko wakati wewe uko Chadema mpaka umekiona sasa hivi?
Mimi nimejiunga na Chadema muda mrefu sana, nikiwa sekondari mwaka kidato cha pili mwaka 2005 nimejiunga na Chadema. Kwa hiyo NCCR pia ilikuwepo, lakini mazingira yaliyokuwepo kipindi kile, basi Chadema ilikuwepo kwa kipindi kikubwa kule upande ambapo nasoma, na ndio maana nilijiunga na Chadema wakati huo. Kwa hiyo NCCR pia ilikuwepo, na kila jambo lina wakati wake.
Na ukuona
Kila jambo lina wakati wake, na mimi naamini, kwa imani yangu naamini kila kitu kinafanyika kwa makusudi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni makusudi ya Mwenyezi Mungu mimi pia kuwepo hapa NCCR. Ndio.
na au labda kwa kile kipindi hukuona baadhi ya vitu vingi, hukuviona kama NCCR inastahili kuliko sasa hivi. Sasa hivi umeona kwamba NCCR inastahili zaidi.
Siwezi kuzungumzia kwa kipindi kile kwa sababu sikuwepo NCCR. Ila leo naweza kuizungumzia NCCR kwa sababu pia mimi ni msemaji wa NCCR.
Kwa nini NCCR zaidi?
Kwa sababu ni chama ambacho kinaweza kuunganisha Watanzania. Unajua tunafanya siasa ambazo zinaweza kumvutia kila mtu. Katiba yetu, maisha yetu ya uongozi, tunasimamia kile kilichopo kwenye katiba yetu. Itikadi yetu ya utu ni itikadi ambayo ni moja ya itikadi bora duniani kwenye vyama vya siasa. Kwa hiyo ni sababu ya msingi sana ya mwanachama yoyote wa NCCR na kiongozi yoyote wa NCCR kujisikia amani kuwa ndani ya NCCR. Na tunawakaribisha wengine wote waje ndani ya NCCR. Na nyinyi ni mashahidi, NCCR ndio chama ambacho ni waasisi wa mageuzi. Hivi vyama vingine vimezaliwa kutokana na NCCR. Ndio.
Na unadhani nyinyi kama wapinzani, Edward, mtaweza kuing'oa Chama cha Mapinduzi aliyakuwa nyinyi wenyewe sasa hivi mnaonekana kama ni watu hamuelewani kwa ujumla? Unadhani hii inawezekana?
Sisi kama NCCR hatuna ugomvi na mtu yoyote. Na kusema sisi kama wapinzani, mimi sio msemaji wa vyama vya upinzani. Mimi ni msemaji wa NCCR, na niseme tu kwamba sisi hatuna ugomvi na yoyote yule. Ni chama ambacho kina upendo na kila mtu, ni chama ambacho kwa itikadi yetu tunaweza kuunganisha vyama vingine vyote na tukakaa chini tukazungumza kwa mustakabali mpana wa mama Tanzania. Na sio vyama vya upinzani tu, tunaweza kukaa hata na Chama cha Mapinduzi pia, kwa sababu ni chama cha siasa, na sisi NCCR ni chama cha siasa, na lengo letu ni kuifikisha Tanzania na kuifanya Tanzania kuwa sehemu salama ya kuishi kwa maslahi ya Watanzania wote. Kwa hiyo sisi kama NCCR itikadi yetu ya utu tutaitumia vilivyo kuliunganisha taifa, kuwaunganisha Watanzania, lakini zaidi kutatua changamoto zinazowakabili Watanzania.
Umeenda NCCR, NCCR ambayo sasa hivi kuna mambo mengi yanatembea kupitia kwenye mitandao ya kijamii, mengi yakizungumzwa. Wengine wanazungumza kwamba NCCR ni CCMB, ni chama ambacho kinatumika. Wanazungumza mengi kwa ujumla. Wewe ukisikia watu wanazungumza hivi, kwenye nafsi yako ni nini hasa kinakuja na nini hasa ambacho unatamani kuzungumza na Watanzania kwa kuelewa?
Nikisikia hivyo, kinachonijia cha kwanza mimi ni mfumo wa elimu wa Tanzania. Watanzania wengi wamepokea teknolojia ya teknolojia hii bila kuwa na elimu ya matumizi ya teknolojia. Lakini pia bila kuwa Watanzania wengi wamezoea kuzungumza bila kuwa na taarifa sahihi za nini kuzungumza, wapi pa kuzungumza, jambo gani lisemwe wapi, wakati gani, halafu. Kwa hiyo unakuta kila mtu anaweza kuzungumza anachoweza kuzungumza, lakini mimi naamini ukweli huwa unadumu, ila uongo huwa unachuja kwa wakati mfupi sana. Kwa utaona hata taarifa nyingi ambazo zinazungumzwa, hata juzi mmeona gazeti la Tanzania Daima, tunawashukuru wamekuwa waungwana, wameomba radhi. Kwa utakuta ni uongo, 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 uongo ambao unazungumzwa. Sisi uongo hautusumbui kwa sababu sisi tumefocus kutafuta suluhu ya matatizo ya Watanzania. Kwa hiyo kama kuna watu wanazungumza basi waendelee kuzungumza. Sisi hatufanyii kazi majungu, tunafanyia kazi hoja.
Unadhani dosari ambazo umetoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo sasa hivi uko NCCR Mageuzi, na sasa hivi tunaona NCCR inapokea wapinzani wengine ambao wanatoka kwenye vyama vingine, lakini hawa wapinzani wamekuwa wakitaja madhaifu ya vyama vyao ambavyo wanavyotoka kule kwa ujumla. Unadhani hii haiwajengei labda uhasama na vyama vingine, yani kule ambako wale wanakotoka?
Siwezi kusemea vyama vingine na naendelea kuisemea NCCR.
Yaani namaanisha kwamba kwa sababu tayari sasa hivi wanakuja watu ambao ni wanasiasa wakongwe wanatoka kwenye vyama vingine hivi vya upinzani wanahamia NCCR. Lakini wanapokuja kimfano kama nyinyi mnawakaribisha, katika moja ya sababu ambazo wao wanazitaja za kuhamia NCCR na kule wanakotoka, wanaotoa yani madhaifu ambayo yaliyokuwepo katika vile vyama ambako wanakotoka. Sasa hivi mnaelekea pia kwenye uchaguzi mkuu na tunaona kwamba wapinzani mnahubiri sana umoja, mnadhani wanasema kwa ujumla kwamba hamwezi mtu mmoja au chama kimoja kuiondoa CCM peke yake, ni lazima muwe na ushirikiano. Sasa inapokuja wale wapinzani wengine wanakuja kujiunga na nyinyi na wanaposimama kutoa madhaifu ya kule, hamdhani kwamba wanajenga taswira ambayo si nzuri kwa ujumla katika umoja wenu ambao mnataka kushirikiana nyinyi kwa ajili ya kuiondoa CCM?
Mambo mawili, moja ni haki yao ya msingi kabisa ya kikatiba kujiunga na chama chetu. Lakini jambo lingine la msingi zaidi wa Tanzania wanapaswa kulifahamu, na wewe kama mtangazaji, NCCR ndio waasisi wa mageuzi wa nchi hii, na chama kilipotoka nje ya misingi yake, watu waliondoka NCCR wakaenda kwenye vyama vingine, halikuwa tatizo kabisa, na hakuna mahala popote kuna rekodi NCCR wakisema vibaya juu ya wanachama wao kuondoka kwenye chama chetu kwenda kwenye vyama vingine. Kwa hiyo halikuwa tatizo kabisa. Lakini leo tunaona ni hizi, kuna kelele hizo kama ambazo na wewe unasema. Sisi kwetu tunaendelea kuwapokea wanachama wa vyama vingine kama wanahitaji kujiunga na chama chetu. Hatujapokea wa vyama vya upinzani tu kama ambavyo unasema, tumepokea hata wa Chama cha Mapinduzi kule Kyela tumewapokea na wapo kwenye chama chetu cha NCCR. Sasa haya yanayotokea kwenye vyama vingine mimi siwezi kuyasemea, lakini niseme tu kwa experience ya chama chetu, chama kinapita kwenye stage tatu. Kinazaliwa, kinakufa, kinazaliwa upya. NCCR imepita stage hizo zote, kwa tuna maturity ya kutosha ya kiuongozi kulisaidia taifa letu. Kwa hiyo hao wengine wanaokuja pia madhaifu walioyakuta kwenye vyama vyao tutawaambia wayaache kule, watakuja huku tutawafundisha utu ni nini, uongozi ni nini kwa maslahi mapana ya taifa letu.
Na nitaka nifahamu pia Edward, tunaelekea kwenye uchaguzi wa 2020, mipango yako ikoje? Una mpango labda wa kutaka kugombea nafasi yoyote, udiwani, urais, lakini pia ubunge? Kwa
Ndiyo, mimi kwa umri wangu siwezi kugombea urais kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa umri wangu unaruhusu kugombea udiwani, unaruhusu kugombea ubunge. Ni kweli nitagombea na muda ukifika nitawatangazia ninagombea jimbo gani.
hiyo ulikuwa unajipanga muda mrefu kwa ajili ya kugombea huo.
Nimejipanga kwa muda mrefu, mimi ni mwanasiasa, nina malengo yangu na moja ya malengo yangu ni kuwa mwakilishi wa wananchi.
Okay.
Na
Bado hujasema kwamba ni jimbo gani, lakini hata mkoa unaweza kututajia.
muda ukifika nitatangaza ni mkoa gani na jimbo gani nitagombea.
Na jimbo lako lina kwa sasa hivi linamilikiwa na nani?
Jimbo langu kwa sasa linamilikiwa na mwakilishi wa wananchi wa chama kimoja cha siasa.
Mpinzani ama ni chama cha watawala?
Ukishakuwa mwakilishi wa chama cha wananchi, ikifika kule mnakuwa wote wawakilishi wa wananchi. Sasa upinzani ama utawala unakuwa nje ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niseme tu kwamba nitagombea na nina uhakika ninaweza kuwa mwakilishi mzuri sana wa wananchi.
Okay. Niliwahi kuzungumza moja ya interview na mbunge ambaye sasa hivi ametaja kwamba baada ya ubunge wake kuisha na amia NCCR Mageuzi com, ameniambia kwamba kule ambako mlipokuwa kuna migogoro mingi sana ndani ya chama. Nataka nifahamu pia kwa upande wako, ni kweli ndani ya chama kuna migogoro mingi ambayo huenda Watanzania wengi hawaifahamu?
Niseme tu ndugu mtangazaji, principles za leadership, mimi kama kiongozi siwezi kusemea chama kingine kwa sababu mimi tayari ni msemaji wa NCCR. Kwa hiyo hebu niulize kuhusu NCCR nitakujibu. NCCR tuna migogoro, NCCR tunaamini katika itikadi ya utu. Ukiamini katika itikadi ya utu huwezi kuwa mgomvi, ukiamini katika itikadi ya utu huwezi kufikiria kuhusu maandamano, ukiamini katika itikadi ya utu huwezi kuleta migogoro ndani ya chama. Utaamini katika yale yaliyoandikwa kwenye katiba, na moja ya jambo kubwa ambalo lipo kwenye katiba yetu ni kushika dola. Sasa
Yaani huwezi kufikiria maandamano kuhusu vipi? Yani sijaelewa hapo kwenye kuweza kufikiria maandamano.
mnapokaa kama chama kinachoamini itikadi ya utu, mnaamini jambo lolote linachukuliwa kwa majadiliano. Kwa hatuwezi kuamini kwamba kuna siku tutawaandamanisha Watanzania ili kuichukua dola. Dola ya Tanzania tutaichukua kwa hoja. Naam.
Na unadhani kwa nini wapinzani wamekuwa ni watu ambao wanakaga kusubiriaga tu kwamba Chama cha Mapinduzi au chama tawala kikosee ndo wao wajitoe kwa ajili ya kuja kukosoa?
Wewe ni shahidi, kuanzia NCCR sasa hivi tunavyorudi kwenye piki, hatujafikiria wapi Chama cha Mapinduzi ama CCM ama serikali ya CCM ikosee tukosoe. Sisi tunaongoza kwa kusema kitu gani kifanyike wapi na wakati gani, na ndio maana utaona janga la corona liliposikika mara ya kwanza, chama cha kwanza kusema ni NCCR, na vyama vingine unakumbuka vilibeza, lakini leo tunahubiri kitu kimoja kama taifa. Wote wamesema yale yale ambayo aliyasema mwenyekiti wetu. Kwa hiyo utakuja kuona utofauti wa sisi na wao.
Umeniambia kwamba una mpango pia wa kugombea ubunge.
Ndio.
Unatamani pia yale kimfano kama ilivyokuwa 2015 tuliona vyama viliungana na wapinzani walipata wabunge wengi pia zaidi waliingia bungeni. Kwako unatamani wapinzani kaungana kwa ajili ya kuleta pia ile nguvu, na nafikiri kwa ya nguvu kama hiyo huenda ikakusaidia pia na wewe kuingia bungeni.
Sio mawazo yangu tu wala sio matamanio yangu tu. Hilo lipo kwenye katiba ya NCCR Mageuzi. Ni sehemu ya kipengele ambacho kipo kwenye katiba ya NCCR Mageuzi, kushirikiana na vyama vingine vinavyoamini katika demokrasia ya kweli. Kwa kama tukifika sasa pale kwenye kuunganika, basi katiba yetu imetoa hiyo room. Kwa tutashirikiana. Tunahubiri umoja na sisi tunatamani sana tuwe wamoja kwa maslahi mapana ya mama Tanzania.
Okay. Ukawa wa 2015 tuliona kwamba huenda haukuwasaidia NCCR Mageuzi kwa sababu walitoka kwenye wabunge watano na wakajikuta wanapata mbunge mmoja. Unadhani huu ambao labda kama watafanikiwa kuungana tena kwa 2020 unaweza kuwasaidia kupata wabunge wengi zaidi?
Hatukatai muungano, na niseme tu kwamba tutazingatia mambo makubwa mawili. Muungano wa vyama vyetu hivi lazima uzingatie kwanza, moja, tija kwa nchi, lakini mbili, tija kwa vyama vya siasa. Kwa hiyo muunganiko wa mwaka huu na tuseme tu wazi kwamba inaweza kuwa pia vice versa, kwa sababu tumesema tutatangaza, tumesema sisi kama chama katiba yetu inaturuhusu kabisa kusimamisha wagombea kuanzia madiwani mpaka wabunge mpaka rais, na tutafanya na ikifika tutawaomba wenzetu kwamba na sisi kwa sababu tuliwaunga mkono basi na sisi mtuunge, si tatizo. Na niseme tu kwamba muungano wetu lazima uzingatie mambo mawili ambayo nimeyasema awali: tija kwa chama chetu, lakini pia tija kwa taifa.
Edward, mimi nikushukuru sana, lakini naomba wakumbushe Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi, wakati upo kule upande wa pili kule, kile choo chako kile nafikiri bado hujakifahamu vizuri.
Mimi naitwa Edward Simbeye, ni mkuu wa idara ya uenezi na mahusiano ya taifa NCCR Mageuzi.
Kile choo chako kile ambacho ulikuwa nacho kule before hujaja huko.
Sasa principal, mimi siwezi kusemea kile cheo wakati leo nina cheo kingine. Asante sana.
Lakini kuna baadhi ya vitu unavikumbuka kule, labda vizuri vizuri ambavyo uliweza pia kuvifanya kule.
Ya, vipo.
Ni vipi ambavyo labda vizuri ambavyo unavikumbuka?
Niliweza kuwaunganisha vijana. Leo kuna vijana ambao walikuwa hawapendi siasa, leo wanafanya siasa. Kuna vijana ambao walikuwa watamani kuwa wabunge, leo wanatamani kuwa wabunge. Na kuna vijana mimi wananipigia simu wanasema tunatamani kuwa kama wewe. Kwa hiyo utaona nilifanya pia kazi kubwa sana.
Na uliondoka na watu kule au ulikuja tu wewe mwenyewe?
Sikumbuki kama niliondoka na watu.
Shukrani.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.